Abdallah Humeid wa Kenya naye katika masalafi wanajiita hao.
Maanake mashehe ni wengi ambao wanapiganisha mujahidina, wanawaita kwamba ni makhawarij.
Na wanapoteza watu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وبعد. يقول الله تعالى في كتابه العظيم: وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Islamic State wa mujahidina wanasema nyinyi Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa Uganda, wa Rwanda, wa dunia nzima, tutawanusuru kuwatoa kwenye mikono ya makafiri hata kama nyinyi mnatuchukia, kwa sababu tunajua mko Waislamu kama sisi.
Ndio, ndio. Naam. Naam. Kabisa.
Allahu akbar.
Wanaongea vizuri maneno yao ya kidini wakihamasisha. Mtume akawasifia kwa sifa mbaya mbaya, hum sharrul khalq wal khaliqa, ni viumbe waovu kabisa wa shari.
Msemaji wa Daula Islamia waliwahi kuleta kwenye makala fulani wakasema Islamic State imebadilisha maisha ya ulimwengu.
Naam, naam. Kabisa.
Tunafahamiana? Tuko kwenye zama ambazo kuna serikali ambayo inatisha serikali zingine.
Serikali nyingi.
Islamic State haijui North Korea, haijui Amerika.
Hapana. Wala Russia. Hapa chini naona ndugu yetu Mujahid min Baluchistani.
Baluchistan biidhnillahi taala.
Naam, Baluchistani. Rahimahullah, naomba Allah mrehemu.
Naam, so alifanya kazi sana ya istishhadia biidhnillahi taala, qaid askari fi Kuwaitan.
Alhamdulillah wal minna. Kuwait.
Anasema wa ila janibi tafanihi fi nusrati alislam khadha al-akhi hafidh bisifati wa khisalin qiyadiyya ahlahu litawalli zamamu ba'd almahamu aljihadiyya fi Pakistan wa tahdidan fi masqati ra'sihi Kuwaitan ila, anasema kwamba ila tarara fiha wa khabara durubiha.
Naam. Naam.
Aliishi kwenye eneo ya Kuwait, akafanya kwenye majeshi, akaweza kujua mambo ya kijeshi na mambo ya kutega bomu na mambo mbalimbali.
Ndio. Ya kijeshi ndio. Naam, naam, naam.
Akitoka kule akaingia kwenye wamujahidina fi sabilillah. Alifanya vitendo vikubwa sana biidhnillahi taala.
Ndio.
Na anasema ightiyalani fi nisfi saa wa min tilka alamaliyati allati ishtaharat baina almujahidina lijaratiha alkabira naja alakhi alhafidh fi ightiyali jasusi wa shuruti fi amaliyataini munfasilataini khilal nisfu saa fi nafsi alyawm. Ati aliweza kuua makafiri wawili kwenye eneo tofauti, tena kwenye muda wa dakika 30.
Naam. Allah akbar.
Huyu jamaa naomba Allah mpatie shahada.
Naam. Amin, amin.
Aliua makafiri wawili eneo tofauti kwenye muda wa dakika 30.
Wawili. Naam. Da.
Wabilkhususi kusema kwamba kufia vitani, vitani maana yake jihadi ya kisheria, sio jihadi za Boko Haram na Islamic State. La, tunakusudia jihadi ya kisheria ambayo watu wanatoka kwa amri ya amiri jeshi, kwa kiongozi wa nchi, rais au mfalme, sawa, au khalifa, anatoa jeshi, wanapigana nyuma ya bendera, sawa, sio upiganaji wa Alshababi wa Somalia na wengineo. Wale ni magaidi, wale ni magaidi. Kwa tunapoongelea jihadi, tunaongelea jihadi ya kisheria. Watu tuelewane kwanza hapa, ndio ambayo imeruhusiwa kisheria na haifai kukimbia. Ukikimbia umefanya dhambi, kukimbia umefanya dhambi. Ama kukimbia huko Boko Haram, kama umepelekwa na watu min haithu la tash'ur, ulikuwa hujui, ukashtukia umeshawishiwa, ukashawishika, ukaenda Somalia, mara umefika ukacheki, ukaona hapa bora nikimbie. Ukikimbia umeinusuru nafsi yako na umeinusuru dini yako, sawa sawa. Ukikimbia Somalia na sehemu nyinginezo ambazo zinafanyika mapigano ya kinyama, ukikimbia hulaumiwi, bali unasifiwa. Unafanyaje? Unasifiwa kwa sababu umeinusuru nafsi yako. Lau kama ungefia kule, ungekufa hali ya kuwa umeiangamiza nafsi yako. Na Allah tabaraka wa taala amekataza, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiziangamize nafsi zenu. Tayib.